Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la Injili tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristo akijipambanua yeye kuwa chakula cha uzima. Kumbuka baada ya jana ya watu kumtafuta Yesu na kwa sababu ya kupata chakula, Yesu anaendelea leo kujielezea kwamba yeye ni zaidi ya ile mana ya jangwani ambayo wana wa Israeli walikula kutoka wakati wanatoka Misri, wakiwa kule jangwani kuelekea nchi ya ahadi. Ambia yeye ni zaidi, na hata ile mana wasifikiri kwamba ni Musa aliidondosha kutoka mbinguni, bali ni Mungu mwenyewe. Na Yesu anajipambanua kama chakula cha uzima kilichotoka mbinguni, na anawaalika wale wote wanaomwamini wamwamini yeye, wajongee kwake, kwa sababu yeye ndiye chakula cha uzima. Ndugu zangu, Yesu ameendelea kujionyesha kwetu katika Ekaristi Takatifu. Yeye ni chakula chetu cha wasafiri. Sisi tunaosafiri kuelekea katika nchi ya ahadi mbinguni, basi tuweze kutumia chakula hiki tuweze kupata uzima wa milele. Na yeyote yule anayekikataa chakula hiki atakuwa kama yule wana wa Israeli walipokuwa baadhi waliokataa kula mana wakatamani kurudi Misri, na tunaambiwa kuna baadhi ambao walikufa kwa sababu walikataa kula kile chakula. Ndugu zangu wapendwa, Yesu ndiye uzima wetu. Tumpokee, tumweke katika maisha yetu, katika safari yetu, tumsikilize. Yeye ni mshauri wa ajabu. Tukumbuka tunazaliwa ni mfalme mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Maana yake anatushauri namna ya kupita huku duniani vizuri, dunia iliyojaa nyoka wa moto, makabila makali kama wana wa Israeli kule jangwani. Salama yetu ni yeye. Mtakatifu Stefano shahidi shemasi, yeye alielewa hili, na ndio maana tunasikia leo anatoa uhai wake bila wasiwasi, anakufa kwa kuitetea imani yake juu ya huyu Yesu, juu ya hiki chakula cha uzima. Ndugu zangu wapendwa, Stefano anawaasa watu wake kwamba enyi wazee ambao hamkutahiriwa masikio wala mioyo, maana hamko tayari kusikiliza wala hamko tayari kulegeza mioyo. Naona anaeleza mambo kama, maana anajua kabisa ni wagumu. Anamwambia hivi, ni jambo gani jipya mnalolifanya? Mbona wale manabii wote waliokuwepo waliokuwa wanatabiri ujio wa Yesu, ujio wa Masiha, mliwaua. Sasa ni kitu gani tena kimebaki? Nyie tena mnaendeleza uovu ule ule baba zenu, babu zenu, endeleeni nao. Na ndio hichi mtakacho nini, kama vile alikuwa anaambia, ndio hichi mtakachonitenda mimi. Ndugu zangu wapendwa, Stefano aliwajua watu wake kwamba ni watu wenye shingo ngumu, watu ambao wana mioyo migumu sana. Ndugu zangu, hata wakati wanapomuua Stefano anawaombea. Yaani ni mfano mzuri sana. Watu wamechukua mawe wanakupiga, lakini wewe unasema Baba, usiwaandikie dhambi hii. Ni maneno ya mtu mwenye imani kubwa sana. Sio rahisi sana kujibu vizuri ukiwa kwenye maumivu. Lakini unaweza kutukana, lakini Stefano kama Yesu, tunasikia daima Yesu hakujibu kwa tukano akiwa msalabani. Wakati wanamchoma ubavu, wanamtemea mate, yeye anasema Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Stefano anarudia maneno yanayotaka kufanana na haya, Baba usiwaandikie dhambi hii. Ndugu zangu, ni somo kubwa sana hili kwetu. Tujue wakati tuko kwenye mateso, watu wanatutesa, watu wanatusengenya, pengine watu wanatuzushia vitu vya uongo. Uchunge sana unajibu nini. Waombee ili watu hao waweze kubadilika. Wala usiwatakie laana. Laana sio juu yako, ni kumwachia Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anayejua atafanyaje, anayetoa adhabu. Lakini jibu vizuri, jitahidi kabisa kutoa baraka hata pale mahali ambapo unajua kabisa ninaonewa, watu wananifanyia hivi na hivi. Toa baraka, usilaani. Ikiwa ni maneno, ni kuongea maneno ya kuwarekebisha, sawa, lakini usitukane wala kuacha laana. Acha maneno ya baraka. Laana na kisasi vyote ni vya Mungu, sio vya mwanadamu. Tujifunze basi kutoka kwa Shemasi Stefano kuto kutoa maneno ya laana na matusi wakati tukiwa kwenye maumivu. Badala yake tutoe maneno ya baraka, tuwaombee watesi wetu waweze kujirekebisha. Nakutakia siku njema.